Safi, mambo kama kawa.
Kama kawa. Ah, mbona kinyonge sana?
Ah, nani kinyonge sasa? Mie wewe unaniuliza maswali wana.
Wewe naona umekaa kiafsa.
Ah, lazima nikae sina jamini.
Unajamini?
Sana.
Mzee, harakati zinaendaje kwanza?
Harakati zinaenda vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo sio kama ilivyokuwa nyuma huko miezi ya nyuma kidogo, sasa hivi inaonekana tunashambulia vibaya mno.
Tumekuona hapa hupo kwenye Koma Concert. Na wewe pale juu tutarajie kama utapanda.
Nitapanda, nina nyimbo zangu kama mbili tatu hivi.
Watanzania wanataka wafahamu kwamba unaimba nyimbo za aina gani
Mimi naimba nyimbo zangu za harakati za hip hop.
za hip hop. Mzee, uogope wasanii ambao uliowakuta kwenye hip hop?
Sasa mimi nitamuogopea nini na kila mtu na kipaji chake? Mimi na kipaji changu na yeye na kipaji chake. Nimuogope ili weje? Kwani wanafanya nini?
Ah, wako vizuri kwenye hip hop.
Ah, kila mtu ana uwezo wake bwana.
Wewe umejipanga?
Sana tu.
Unaweza kidogo kuwadhihirishia watu hip hop yako?
Sana.
Hebu tuoneshe kidogo.
MZEE wa MJEGEJE, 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 MZEE wa MJEGEJE. Mwaiche, shikana shabo Mwaiche. Vana va Kitanzania vimekuja kuchenji ndarama vyao. Tuvipone na musapato Mwaiche. Mwaiche, otini manje. Pagamisa imali.
Hiyo ndio hip hop hiyo.
Yes, haya.
Wewe wajipange haya.
Ah, vibaya mno.
Mziki wa staili ambao unaimba wewe, unategemea kwamba utatoboa?
Bila wasiwasi.
Ha?
Natoboa wima wima.
Kabisa.
Bila wasiwasi.
Mpaka hivi sasa ushaingia studio mara ngapi?
Mimi mpaka sasa hivi nishaingia studio mara tatu.
Mara tatu.
Yeah.
Na una nyimbo tatu.
Na nina nyimbo tatu.
Game gumu mzee.
Eh?
Game gumu sana.
Ah, mimi kama vile nakunywa maji ya baridi. Ah, unajua kila mtu na uwezo wake. Unaweza kuona ngumu kwangu mimi kwa rahisi kutokana na mazoezi niliyokuwa nayo, najiamini kabisa.
Kuna baadhi ya wasanii wa hip hop hapa Tanzania wanasema kwamba ukitaka kuingia kwenye game, kwenye mziki lazima kidogo ujipange. Ujipange kwenye hela na ujipange kwenye kamati. Wewe kwa upande wako umejipanga kwenye sehemu gani?
Sehemu zote zote, kwa sababu mimi nina tekniki moja kali sana. Mimi nina uwezo kwanza wa kujiamini kitu kimoja kuhusu swala la hela. Mimi naamini hela zote zinazotembea humu ndani zangu mie. Hata nisije na senti 5 kuhusu hela hapa. Lakini mimi najua ninazo zote zangu.
Zote za kwako.
Zote zangu ziko humu ndani.
Kweli?
Kwenye swala la hela mimi nadhani niko sawa sana.
Uko vizuri sana.
Sana.
Leo nikiwa ni siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 12.
Ndio.
Kauli yako ulisema kwamba baada ya kuisha kwa mwaka usipomiliki mjegeja.
Ndio.
Hii kauli unaizungumzia vipi? Hebu wafahamishe watu kwanza.
Hii kauli ninayozungumza kwamba mimi mwaka huu kama sijashika milioni 10 au milioni 12 au 500,000, baba mimi nashika mjegeje, nasema na Oysterbay za kichwa, Mnazi Mmoja za kichwa. Oyo oyo oyo.
Sasa huo mjegeje unakuwa unatumia katika mazingira gani?
Huo mjegeje, kwa kuwa mimi hapa nimeshawahi kucheza filamu moja inaitwa Itunyama. Ile filamu ya Itunyama ile nilishika mjegeje mule ndani, na vile vile kuna part 2 yake. Ile part 2 ile nimeambiwa nitakuja kulipwa milioni 10. Ndio maana nikawa nalingishia watu kwamba mimi nitapata hizi milioni 10. Kwa hiyo kwa upeo wangu mimi mwenyewe na uhakika kwamba mwaka huu hauishi nashika hiyo hela
Kwa hiyo tutegemee kwamba muda si mrefu milioni 10 unaikamata.
bila wasiwasi.
Kwenye hii show hapa umeingiza bei gani?
Kwenye hii show mimi mpaka sasa hivi hapa Manizo mwenyewe anaweza kanifikiria yeye mwenyewe, kutokana mimi mwanangu Manizo sina wasiwasi naye. Alafu vile vile habari za kutaja taja hela kwa sababu umepata ngapi, unaweza kaniponza mheshimiwa. Mimi asitaki kujua mtu kama nina hela, watu wenyewe hela wanajua ngumu.
Hivi unategemea kiki?
Kwa nani?
Yaani bila kiki Tanzania pa utoboi.
Ah, mimi mwenyewe hapa nilipo nina kiki.
Una kiki?
Nina kiki mimi hapa nilipo.
Na ndio hii kiki ambayo mzee wa Mjegeje. Ndio kiki yako hiyo.
Kiki yangu mwenyewe ndio nilojitoa ile.
Ndio ile kutoa hiyo. Hebu waambie wale watu ambao wanaokuchukulia poa, waambie kwanza.
Na nyie naye mnaonichukulia mimi au sio? Nyie mlikopo hamuna upeo. Kutokana hii nchi kipindi cha rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, haya mambo yalikuwa hamna haya. Ila mimi kwa upeo wangu nilisema kwamba inna Allah ma'asabirina, kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mungu. Nikajua haya mambo yatakuja na mimi mwenyewe nitaonekana, nitatoka tu. Ndio maana kila mtu akisema kwamba duniani kwamba kuna uchawi, mimi uchawi siuamini bwana.
Siuamini kabisa.
Kabisa.
Kama uchawi ungekuwepo mimi nakaa Bagamoyo huko, kuna wachawi kinoma huko, lakini mpaka sasa hivi hawajaniroga na hata wanirogi, na mimi naona hata sirogwi.
Wewe ulogi.
Sirogwi mie Kabisa.
kabisa.
Haya mambo tu labda maisha magumu tu nini basi, lakini mtu mwingine akiwa na maisha magumu anakimbilia yeye kalogwa, sijui kafanywa nini, kumbe yale maisha ndio yalipo tu.
MZEE wa Mjegeje, wasanii kibongobongo hapa bila management sanaa yako inakuwa haisogei mbele. Kwa upande wako wewe, kuna mtu ambaye anayekusimamia kwa hivi sasa?
Naye mtu.
Management yako inaitwaje?
Management yangu mimi hapa inaitwa Official Mjegeje na anaitwa B-Boy, ni manager wangu. B-Boy.
Huyo ndo anayekusimamia kwa kila kitu yani.
Anajua.
Mzee vipi tunaye?
Andinga kusema ukweli ndo naifanyia mpango na nikanunue Benz na BMW.
Benz, BMW.
Yaani nikipata Benz yangu na BMW yangu, hapo sa BM kwa sababu ya mwanangu, Benz kwa sababu ya shughuli zangu. Kwa hiyo mimi nadhani nitazidi kumuomba Mungu tu.
Waswahili wanasema kwamba mzee Mjegeje hana mke. Hebu wathibitishie watu kwamba wewe una mke na watoto.
Mimi bwana nina mke na mtoto mmoja. Na nina mke, na huyo mke wenyewe Mungu, unajua bwana, habari za ndoa zinakuwaga zinavunjikaga bila kujielewa. Kutokana unaweza ukaishi watu hawapendi wewe uoe, au sio? Unaweza ukaoa ukashangaa watu jirani wote wanamtaka mkeo nini. Sasa mtu anaona haya mambo haya kipumbavu pumbavu haya, mimi siwezi kugombana na mwanaume mwenzangu kwa sababu ya upumbavu wake mwenyewe mwanamke, au sio? Mimi naachana naye na natafuta maisha yangu, naweza nikaishi hata kikapela tu, au vipi? Lakini mimi sikubali kuishi single. Kwa nini mimi niishi single? Mimi siwezi kuishi single.
Au Na mtu naye.
Lazima nipate mtu. Na mtu naye, na vile vile na hawa watu naokuwa nao bado nachagua bado. Yaani hao mimi hapo chapa ilale tu, chapa ilale tu. Sijapata bado yule wa kusema kuishi naye.
Neno moja kwa Harmonize na Diamond. Juzi kati mawiki iliyopita Harmonize alizungumza maneno mengi sana kuhusiana na Diamond. Neno moja kwa Harmonize alichokifanya ni sahihi kumwambia Diamond kwamba kuna kipindi alikuwa anamfanyia mambo namna gani vipi?
Hapana, mimi nakataa kabisa. Mtu kwanza kama Harmonize, yani mwiko sana kumlaumu Diamond kwa sababu aliyekutoa na wewe uliotolewa, unatakiwa wewe uliotolewa umshukuru aliyekutoa. Sababu tusizungumze kuhusu chuki wala majungu. Mondi ni Mtanzania mwenzetu na bibi ni binadamu mwenzetu, na Mungu kamjalia kutoka na mbele hivyo tujifunze kutokana na Mondi jinsi gani sanaa alivyoiweka juu. Mondi apigi show ovyo ovyo. Na Mondi akitoka anapiga show ya hela kweli. Kwa hiyo mimi siku yoyote Mondi akiniita kwenda kufanya naye kazi, siwezi kufanya naye kazi bila kulipa milioni 20.
Diamond
Hela zote Diamond mimi unipandishe juu ya stage usinipe milioni 20. Message.
Ha?
Message.
Diamond kama
Sina ushamba mimi wa kukaa juu ya stage eti kwa sababu niko na Mondi nije kufanya bure. Unipe una hela wewe, unampa nani hizo hela bila kunipa mimi msanii mwenzio?
Mwambie Diamond kwamba wewe bila milioni 20
Sipandi juu ya stage yako Diamond bila kunipa milioni 20 Mondi. Mimi sipandi juu ya stage yako, na nikipanda siongei lolote na milioni 20 unanipa, napita tu hivi na nageuka narudi, unanipa milioni 20 yangu mimi nasepa. Ukitaka niongee Mondi milioni 100, 200, 300. Mondi sasa hivi unashika hela wewe na mimi nataka shika hela kama unavyoshika wewe.
Neno lako la mwisho kwenye mtandao wa kijamii unatumia jina gani?
Mimi natumia mzee wa Mjegeje aka Kushiba.
Mzee wa Mjegeje Kushiba.
Kushibai.
Kushibai.
Yeah.
Bwana, sisi tunashukuru sana bwana.
Asanteni sana.
Au sio?
Asanteni.